Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaungana na jumuiya ya kimataifa na wapenda haki ulimwenguni kote katika maadhimisho ya 17 ya kupinga adhabu ya kifo. Siku hii huadhimishwa tarehe 10 ya mwezi Oktoba kila mwaka ikiwa na lengo la kuhamasisha kufutwa kwa adhabu ya kifo katika nchi zinazokumbatia adhabu hiyo. Ndugu wanahabari, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni mwanachama wa mtandao wa kupinga adhabu ya kifo duniani ambao kwa lugha ya Kiingereza unajulikana kama World Coalition Against Death Penalty, na tunaendelea kuelimisha umma juu ya madhara yanayoweza kutokana na adhabu hiyo sambamba na kuhamasisha serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kubadilisha adhabu hiyo na kuwa na adhabu mbadala ambayo ni adhabu ya kifungo cha maisha. Kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu Tanzania ambayo inatolewa na ofisi yetu na kituo chetu ya mwaka 2018, jumla ya watu 480 wapo kwenye orodha ya watu waliohukumiwa adhabu ya kifo wakiwa gerezani kusubiria kunyongwa. Ndugu wanahabari, ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 inalinda haki ya kuishi kwa kila mtu. Hata hivyo, ibara hii inaathiriwa na sura ya 16 ya sheria ya makosa ya jinai au Penal Code ambayo inaweka adhabu ya kifo kuwa kosa kwa kosa la uhaini, mauaji na ugaidi. Pamoja na mtazamo chanya wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ikiwemo kauli aliyoitoa mwaka 2017 akiwa anamwapisha Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma, alieleza nia yake ya dhati ya kutokutia saini adhabu hiyo kwa ajili ya utekelezaji pamoja na kuwasamehe wafungwa 61 waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa katika sherehe za uhuru ambazo zilifanyika mwaka 2017. Bado Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinasisitiza uwepo wa utayari wa kufutwa kwa adhabu hiyo katika sheria zetu na kuwa na adhabu ya kifungo cha maisha kama adhabu mbadala. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunapinga adhabu hii ambayo tunaona ni ya kikatili na inayotwezwa utu kwa sababu zifuatazo. Kwanza, adhabu ya kifo ni adhabu ya kikatili na inakiuka haki ya misingi ya kuishi na kudumisha utamaduni wa jicho kwa jicho. Adhabu hii inapingana na misingi ya haki za binadamu kwa vile ni adhabu ya kikatili inayokatisha haki ya binadamu ya kuishi. Sambamba na hilo, adhabu hii ikishatekelezwa haiwezi kubadilisha, haiwezi kufutika. Mtu akishahukumiwa kunyongwa huwezi ukaja ukabadilisha tena, atakuwa ashanyongwa, ashakufa. Hata kama kuna makosa yametokea, kama tunavyofahamu katika misingi ya utekelezaji wa haki, wakati mwingine mifumo yetu ya kimahakama kunaweza kukatokea makosa. Kwa kama mtu amehukumiwa kimakosa kunyongwa, huwezi tena kuja kubadilisha. Na ni kama vile maji yakimwagika huwezi kuyazoa tena. Na tukumbuke kwamba mifumo wetu wa haki jinai bado una changamoto nyingi. Adhabu hii ikitolewa kwa mtu asiye na hatia kimakosa, huwezi kuja kurekebisha. Kuna mifano mingi katika nchi mbalimbali ulimwenguni ambapo watu walinyongwa hadi kufa kwa maamuzi ya mahakama na baadaye ikathibitika kwamba hawakutenda makosa yaliyopelekea adhabu ya kifo ambayo ilitolewa kwao. Pia nchi nyingi duniani zimeendelea kuondoa adhabu ya kifo na kuacha kutekeleza adhabu hiyo. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kimataifa la Amnesty International ya mwaka 2018, jumla ya nchi 106 duniani zilikuwa zimeondoa adhabu ya kifo kwenye sheria zao kufikia mwezi Disemba mwaka 2017. Pia jumla ya nchi 142 aidha zilikuwa zimeondoa adhabu hiyo au zimeacha kuitekeleza. Kwa upande wa Afrika, takriban nchi 20 za kusini mwa jangwa la Sahara zimeondoa adhabu hiyo, ikiwemo nchi ya Guinea Bissau, Djibouti, Afrika ya Kusini, Senegal, Rwanda, Burundi, Togo, Gabon na Congo Brazzaville.
Kwa mwaka 2017, asilimia 84 ya adhabu za kifo zilizotekelezwa zilitekelezwa katika nchi 4 duniani. Pia mnamo mwaka huu Oktoba 2 mwaka huu 2019, nchi ya Angola imeridhia mkataba wa nyongeza wa hiari kwenye mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia wa mwaka 1966 na kufuta adhabu ya kifo katika nchi yao, na hivyo kufanya idadi ya nchi zilizoridhia mkataba huo kufikia 88. Waathirika wengi wa adhabu hii ni watu maskini ambao hawana uwezo wa kupata mawakili wabobevu kuwawakilisha katika kesi zao. Pia kama kituo tunapinga adhabu hii kwa sababu ni vigumu kuhakikisha kuwa inatekelezwa tu kwa wale watu ambao wametenda na kukutwa na hatia ya kosa hili au wabaya zaidi. Adhabu hii pia haimpi nafasi mtuhumiwa kujirekebisha, bali ni ya kulipiza kisasi. Haimsaidii mtu yoyote, hata familia ya mwathirika. Pia hakuna ushahidi wowote kuwa adhabu hii inasaidia kuzuia au kupunguza makosa yanayopelekea adhabu hiyo kutolewa. Kwa mfano, nchini Marekani ambapo adhabu hiyo inatolewa pia inatekelezwa kwa kiasi kikubwa, bado matukio ya mauaji yamekuwa yakiongezeka na sio kupungua. Kwa upande mwingine, nchini Canada ambapo adhabu hiyo iliondolewa mwaka 76, matukio ya mauaji yamekuwa yakiendelea kupungua, huku mwaka 2016 yakiripotiwa matukio machache zaidi ukilinganisha na miaka ya huko nyuma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuwa taifa lililo katika mwelekeo wa kufuta adhabu ya kifo, kwani mara ya mwisho adhabu hiyo ilitekelezwa mwaka 1994, takriban miaka 25 iliyopita. Ndugu wanahabari, katika maadhimisho ya mwaka huu 2019, dhima kuu inaangazia namna ambavyo adhabu ya kifo huacha madhara kwa watoto na familia ambao wazazi au walezi wao wamehukumiwa adhabu ya kifo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumeandaa makala fupi ya video inayoonyesha simulizi ya wazee watatu kati ya watano ambao walikuwa wamehukumiwa adhabu ya kunyongwa kwa kosa la pamoja la mauaji, baadaye wakapunguziwa adhabu na kuwa adhabu ya kifungo cha maisha, na hatimaye waliachiwa huru kwa msamaha wa Rais John Pombe Magufuli mwaka 2017. Kisa hiki kinaonyesha namna ambavyo udhaifu wa mifumo ya utoaji haki unavyoweza kupelekea uonevu na jinsi ambavyo utekelezaji wa adhabu ya kifo unavyoweza kuwanyima washtakiwa nafasi ya kujitetea. Makala hii pia inaonyesha namna ambavyo familia, hususan watoto, wanavyoathirika na kitendo cha wazazi au walezi kuhukumiwa adhabu ya kifo. Ndugu wanahabari, kufuatia sababu hizi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatoa wito kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuta adhabu hii katika sheria zinazoainisha kosa hilo na kuweka adhabu mbadala ya adhabu ya kifungo cha maisha au adhabu nyingine isiyohusisha kuua. Lengo la wito huu si kuwatetea wahalifu, bali ni kupunguza madhara ya adhabu hii ya kikatili kwa jamii na kuendelea kulinda haki ya kuishi.